Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Karibu sana Ayo TV, na siku ya leo mwigizaji Gabo anaongeza mwaka mwingine katika maisha yake. Ameamua kuadhimisha siku ya leo kusherehekea birthday yake hapa Giraffe. Ameshirikisha baadhi ya watu wake, wakiwemo baadhi tu mashabiki wake. Tufahamu baadhi ya vitu bwana, happy birthday.
Ya bwana, shukrani. Hivi ukisema birthday unajibu vipi?
Asante.
Asante.
Yusufu pia yuko. Yusufu, mambo vipi?
Bwana poa, inakuwaje?
Uko fresh?
Bwana mpango mzima.
Hivyo katika maisha yako ulishakufanyiwaga birthday na wazazi wako ukaikiwa watu wengi ukaalikwa, wakaalikwa na nini?
Ah, kiukweli sijawahi kufanyiwa.
Okay.
Yeah, nataka kujifanyia mwenyewe.
Okay. Gabo, ni ume Giraffe wamekufanyia wakakuleta hapa pamoja na watu, umejifanyia mwenyewe ukaamua kufanyia hapa Giraffe.
Nimejifanyia mwenyewe nikaamua kufanyia hapa Giraffe.
Wengi wana tamaduni za kuwaona watoto yatima kwenda kufanyia kushare nao kama iftari kama hivi au watu wengine. Wewe kwa nini ukuona hilo?
Ya, sio sikuliona hilo, hilo lipo. Unajua jambo la kheri huwa linafichwa na mkono wa kulia. Unajua kuna mambo mengine sio kila jambo la kuonekana, kwa sababu unavyofanya kheri Mungu huwa anataka ufiche baadaye.
Okay.
Sasa hivyo vitu vimeshaanza, mfano asubuhi ya jana, asubuhi ya leo, alafu hili ndo la kufutarisha watu liko dhahiri. Lakini vitu vya kheri ukivifanya kwa siri, Mungu kesho atakuingiza peponi kwa siri vile vile.
Sawa, Yusuph Mlela, Gabo ameongeza mwaka mwingine. Kitu gani kwenye maisha yake ulitamani kukiona? Ukiachilia mbali alishachukua tuzo kuonekana bora kwenye Bongo Movie, kitu gani kingine unatamani kuona kwenye maisha yake?
Kikweli nataka kuona akisogea tu kimataifa. Ya, ili kuisogeza sanaa yetu. Unajua sanaa kwa jinsi ilipofikia inahitaji kwenda juu zaidi. Kwa natamani kumwona mwanangu siku moja akifika katika level zile ambazo kupitia yeye na wengine pia watasogea level zile.
Okay.
Yeah.
Au kuwahi kupata sawa, inaweza ikatokea labda afu ulishakupata kitu kama wivu kuona Gabo kaje juzi akapata tuzo, nyinyi mmetoka mbali na hii Bongo Movie.
Sijawahi kuona wivu kwa sababu najiamini sana mimi mwenyewe binafsi. Kwa hiyo siwezi kuona wivu. Anapopata yeye tuzo ni maendeleo katika game, kwa sababu tuzo ya kwake yeye ni ya industry nzima, sio ya mtu mmoja mmoja.
Sure.
Otherwise labda ukiwa mbinafsi na utakuwa na roho ya nini ya kwa nini ndio utafikiria vitu kama hivyo. Lakini I believe in God na naamini katika uwezo wangu na katika nafasi yangu, basi ni mwanangu na nambariki, kuna shida.
Safi sana. Gabo, kwenye maisha umeongeza siku nyingine, kuna vitu vyako unatamani vifanikiwe haraka. Tunaona una movie mpya inakuja. Yeah, itakuwa lini rasmi itaachiliwa? Tumeona kama kitiza hivyo umeupload.
Mwezi wa 7, yani huu wa 6, ina maana wa 7 inaanza.
Mwezi wa 7. Tarehe ngapi?
Tarehe bado hazijapangwa kwa sababu itakuwa pay per view, alafu baada ya pay per view wa 8 tunaingia kwenye drama. Yani hiyo hiyo inakuwa drama ya.
Okay, na mfumo ule uliotumia ile movie iliyopita ndio utakaofanya kwa hivi kwenye namna ya kuisambaza.
Yeah. Yes.
Bado hujatamani sana kuwasambazia watu wako CD.
Ndio wanakwenda kuangalia sasa, kwa sababu ukizungumza pay per view ni watu wanaangalia kwenye TV. Kwa kila mmoja mwenye TV nyumbani ataona. Yeah.
Okay, sema na mashabiki wako chochote kile.
Ya kikubwa ambacho naweza kuambia kwa mimi nawapenda zaidi kuliko wao wanavyonipenda mimi, lakini naendelea kuamini kwamba nina deni kwao, bado naendelea kuwalipa kwa sababu bila ya wao siwezi kuwa mimi. Ya.
Okay.
Shamla za kuweza kunawiri kwenye familia hii yenye upendo moja. Shukrani sana Arabic Chocolate kwa kitu hichi ambacho mmeweza kunifanyia. Mungu awajalie. Lakini niseme tu kwa ngoja nionje, maana yake unaweza ukaona kitu nini alafu baadaye maswali ya kinafiki. Blaza upo bado, si ungeenda tu.
Oya, ndio tunaimba eh?
Nafanyaje? Ah?
Haya, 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 haya.
Anigeni fimbo yangu.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday dear Gabo. Happy birthday to you.
Oya miangu wewe.
How old are you now?
Are you now? How old are you now? Taja miaka yako Gabo.
50.
34.
Tena, how old are you now? Taja.
50.
Happy birthday. Happy birthday to you.
Narudi kwenye hata
Mwafrika sote.
napita muda si mrefu Yani iko.
Oya, kama hivi. Miangu.
Huo mkeki kweli kweli huo.
Yusufu hamna kushika, nimalize.
Mkeki kweli kweli. Leta mkeki kweli kweli.
Ndio.
Twende. Kuna mtu mmoja nitamkomesha. Awe ndugu yangu.
Huyo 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 huyo. Huyo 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 huyo. Bwana Miambo. Leo ndo kalipiza kisasi wewe.
Oya, twende.
Twende.
Kia ina kiuni. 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 Oya, mbona ishiki? Kiuni au sio? Kiuni. Mnyamwezi, kipande chako wewe. Siri keke.
Oya. Umo baridi, twende.
Unazingua wewe.
Eba, nunu umewahi? Umekula iftari? Umekosa? Eba, dadangu mimi jamaa.
Pole Nuru. Tumekula kwa niaba yako.
Hiyo hapo hiyo.
Mbona ina maziwa
Ndio hiyo hiyo. Itaanguka hiyo.
Twende.
Haya. Mdigo, wanasema Chidigo na Chiarabu nchi mwenga, tofauti yake dhammateni. Eba Mdigo mwenzangu. Oya, mimi nishachoka.
Aya, mama mzazi.
Nishachoka bwana.
Mama Juma.
Kwa lazima uendelee. Nimechoka tu.
Kweli kwa mama hivi?
Mama. Mama anza.
Mama huyo, mama huyo, mama huyo. Namna hiyo.
Ishike basi bi mkubwa, mbona?
Nasafiri.